Nishakuwekea maji ya kuoga. Nenda kaoge mpenzi wangu.
Asante sana.
Au unataka tukaoge wote?
Hapana, mi nitaoga. Naomba wewe endelee na shughuli nyingine, sawa?
Sawa. Umependeza mume wangu.
Asante.
Yaani kwa jinsi ulivyopendeza, naomba uwe makini sana kwa unakoenda.
Hilo ondoa shaka mke wangu, niko makini sana kwa ajili yako.
Karibu chai.
Asante.
Enjoy babe.
Ah, unaenda wapi?
Naenda kuendelea na kazi.
Ah, kaa tunywe wote chai pamoja, sawa mpenzi? Utaendelea na kazi zako baadaye.
Sawa.
Halo? Ya, nani mwenzangu? Ndio. Okay, naelewa sawa. Sawa sawa. Basi usijali, nipe kama dakika 15 nitakuwa nimeshafika hapo. Okay. Sorry mpenzi.
Vipi?
Kuna dharura kidogo ofisini inabidi niwahi sasa hivi.
Kuna nini?
Hamna shaka mke wangu, ondoa hofu. Ni mambo tu ya kibiashara. Uwe na amani, sawa? Asante mke wangu kwa kunijali.
Usijali mpenzi. Huu ni wajibu wangu mimi kwako.
Yes, niko hewani nakupata vizuri, endelea tu na maelekezo. Sawa. Sawa. Ya, kwa hiyo nikifika atanielewa kwamba ni mimi. Okay. Sawa, tumemaliza hilo.
Duncan, kwa nini? Kwa nini nimekupenda mpaka unachanganya akili yangu? Duncan, wewe ni mwanaume, yaani mpaka leo hujagundua kama unapendwa na mimi. Niambie nakupenda wewe mwanaume. Njoo hata ugonge mlangoni kwangu nikufungulie mlango japo kidogo nikuone kwa karibu.
Nakuja, ngoja kidogo.
Habari.
Nzuri ba mdogo. Shikamoo.
Mbona kama ulikuwa umelala?
Nilikuwa nimelala. Karibu.
Haya, asante.
Halo? Safi, habari ya leo? Salama kabisa. Nimeangalia mita hapa, naona umeme wetu sasa unakaribia kuisha kabisa. Maana imebaki uniti moja na point kadhaa. Ala, sio zamu yako kumbe. Ah, zamu ya Davina. Basi hamna shaka, ngoja nimjulishe sasa hivi.
Nimeamua kufanya hivi kwa ajili ya maisha yako.
Najua ba mdogo, lakini najiuliza ni kwa nini ananitafuta?
Anakutafuta kwa sababu wewe kwanza ni mwanae. Lakini nimekwisha kukuambia habari zote zilizopelekea wewe usiweze kupata malezi mama yako.
Najua, lakini ba mdogo, mi kwa sasa ni mtu mzima. Ninapopatwa na jambo, lazima kwanza nitafakari kabla sijafanya maamuzi yangu.
Sawa, fikiria juu ya swala hilo kwa makini. Lakini nikuongezee neno kidogo. Mama yako sio kiwete wa maisha. Ni mtu ambaye mwenye kauwezo kake fulani. Kwa hiyo hawezi kuwa mzigo kwako.
Basi ba mdogo, naomba unipe muda.